Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote, Mama Simba la Masimba. Ameweza kuposti hapa bwana video akiwa na mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, na hapa Diamond Platnumz bwana alikuwa anazungumza kwamba Mama Dangote ameitamani saa ya kwake Diamond Platnumz. Na japo ndo hivyo Diamond Platnumz alishawahi kumletea Mama Dangote saa ya gold, lakini Mama Dangote ameitamani pia saa ya Diamond Platnumz. Sasa Mama Dangote akawa amepewa pale ile saa ya Diamond Platnumz, lakini pia na chains mbalimbali, vyeni mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz bwana akamletea. Unaona bwana, kama mama yake, kama zawadi pia. Na hapa Mama Dangote amepost hiyo video na kuja na kusema kwamba mbona balaa la Tomkaka, akaweka emoji ya kucheka, alafu akamtagi hapa Diamond Platnumz. Unaona bwana, so Mama Dangote alikuwa akitestia yale mavitu ambayo Diamond Platnumz waga anayavaa, ikiwemo saa, yale mapete, macheni na vitu kama hivyo. Hebu nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Yangu wa Mama Dangote baada ya kuiona yangu, naona kama nakata kukata rufaa ya kwake kozi yangu. Sasa alipokutana na hilo balaa langu hata kujaribu balaa langu, okay. Naomba nivalishe balaa. Kwa hiyo sasa mama, uko biza kuishangaa baada ya kwanza kuwa mkuvalisha. Habari iko.
Kubwa.
Nikampa no. No. You know, Platnumz like that's my set. You know, show them what we got.
Hebu leta vitu. Lete cheni.
Hivi ndio umeona? Mambo ya Buraya. Taraviona hivyo. Karibu. Buka hapo niweke kwenye shingo pamoja. Vikale kama maisha. Maji. Kama Dangote jamani anapendaga mambo ya gold. Mambo yapo kila lati.
Ipo.
Mama Dangote, come on please.
Mambo yangu haya. Sasa unarudi kwenye madhahabu. Bado Zuchu hajaletea cheni yangu kama hii.
Niko free. Mambo ya drip. Drip. No? Hatari unajua?
Hatari.
Siku na shughuli kama hivyo. Na wengine na mavitu kama Dangote ndio kusema sasa. Ah, jamani Mama Lena yani.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema vyote hivyo mtaviacha hapa hapa duniani. Anasema kwamba chini mtaenda na sanda tu. Huyu akaja akasema sawa, lakini ndio wanaishi sasa hivi na wanaenjoy. Wewe unavaa sanda hapa duniani na huko chini utavaa tena sanda. Huyu akaja akasema chuki sio faida. Huyu akaja akasema kwamba kaanza mapema kuvaa sanda yake.
Yeye akaja akasema hata kama wacha makasiriko wewe, kwa sababu kwamba wote enda na nini huko chini, maana wote ni njia moja. Yeye akaja akasema kwamba mwanaume tafuta pesa, acha wivu, kwani wewe ndo utabaki huna akili wewe. Yeye akaja akasema kwamba yani wivu na umaskini au utakuwa ndugu yangu. Yeye akaja akasema kwamba ndio wewe sasa utaviacha wapi? Yeye akaja akasema Mungu nijali akipatwa na mie nije kumtunza mama yangu kama hivi. Yeye akaja akasema hapa amini amini amini. Huyu akaja akasema positive mind. Yeye akaja akasema kwani Zuchu hakuondoka na cheni yake? Anasema hiyo alovaa Simba. Yeye akaja akasema hiyo ndio cheni Diamond Platnumz anapenda sasa hivi, haitoi. Hebu chunguza picha zake pamoja na video za hivi karibuni. Anasema ni hiyo zawadi ya Zuhura na ndiyo kamisi kwamba akivaa anafili uwepo wake. Okay, so hapa anasema kuna hiyo cheni ambayo Diamond Platnumz bwana kaivaa shingoni ni cheni ambayo alipewa na Zuchu. Kwa hiyo huyu hapa anasema akivaa na kuwa anahisi uwepo wa Zuchu. Yeye akaja akasema kwamba alisahau hasira hasara. Yeye akaja akasema pia kwamba anasema kwamba we arejeshe hiyo asijifanye anamisi, hatutaki. Yeye akaja akasema asante Mungu, sikuitoa mimba na mimi nitamvisha dhahabu. Anasema kwamba ninamwombea mwanangu na mimi na baraka zangu zote juu yake. Okay, anasema kwamba asante Mungu sikutoa mimba. Anasema kwamba na mimi nitavishwa dhahabu. Okay, ninamwombea mwanangu na mimi na baraka zangu zote juu yake. Kuzaa walai ni heri mno. Yeye akaja akasema kabisa. Yeye akaja akasema kwamba wewe aushamvisha bi mkubwa wako hadi umpe deni mwanao. Yeye akaja akasema ya alhamdulillah, Mungu ni mwema. Yani na I'm sure yeye pia ananiombea heri na ndio maana anasema kwamba na ndio maana mimi pia namuombea heri mwanangu. Okay, yeye akaja akasema pia kwamba Mungu amkuze vyema mwanao inshallah. Yeye akaja akasema kwamba usipopata dhahabu utampa vingine. Anasema labda zaidi ya dhahabu, muombee dua tu. Yeye akaja akasema kwamba sodakta, anasema kwamba kazana kumwombea dia, dua ya mzazi haina pazia. Anasema kwamba upita moja kwa moja hadi kwa Mungu. Hasa kwamba Mungu atimize mahitaji ya moyo wako. Yeye akaja akasema pia kwamba usizani kila we naye usizani kila buyu ni mchicha pia. Pambana pambana havitakutana hivyo. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema Diamond, I love you cause you love your mother. Yakaja akasema kwamba wewe, kwani wewe upendi wazazi wako? Yakaja akasema me too, so much love for mommy. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anasema comment ça va, akaweka emoji ya moto. Yakaja akasema kwamba finally, kwa sababu kwamba amekosa Zuchu tu hapo. WCB living their life to the fullest. Yakaja akasema kwamba Zuchu ni demu, Zuchu ni demu, huyu ni mama. Yakaja akasema kabisa kwa sababu kwamba mashallah. Yakaja akasema this is nice when you take care of your mom. Mashallah, enjoy bi mkubwa. Yakaja akasema pia kwamba this is anasemaje huyo? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba you deserve it Mama Dangote, nani kama mama. Yakaja akasema Diamond atafanikiwa kila siku, huu upendo kwa mama yake ni kitu kikubwa sana duniani. Mungu atambariki sana Simba. Mama Dangote anaenjoy maisha ya mwanae, amemlea na ameleleka. Leo wapo kama mapacha mashallah. Anasema kwamba upendo 100 kwa 100. Yakaja akasema hakuna kama mama. Yakaja akasema kwamba hata tears of joy hana. Yakaja akasema asante. Yakaja akasema kwamba mapenzi ya mwana na kwa mama. Yakaja akasema Mama Dangote, akaweka emoji ya moto kwa sababu kwamba Mama Dangote, kwa sababu kwamba nitampata. Yakaja akasema kwamba usikute vinarudi dukani hivyo. Yakaja akasema safi sana. Yakaja akasema hakuna kama mama. Yakaja akasema kwamba hatari, watu wanaenjoy. Bora mpende mama yako tu Mama Dangote. Kwamba bora mpende tu mama yako Dangote. Anasema wengine wasikuchosha akili. Simba aliteseka na wewe ndiye ujuae au uchungu wa pesa zako. Mwingine pia akaja akasema hatari hatari, Mungu nisaidie one day na mimi mama yangu Afurahie matunda yangu inshallah. Nice Tom Kaka kwa sababu kwamba roho ya Mama Dangote, wasa kwamba ukitoa cheni moja kwa ajili ya kuuza mwanao atimize ndoto zake kwenye mziki. Anasema kwamba ukitoa cheni moja kwa ajili ya kuuza mwanao atimize ndoto zake kwenye mziki, leo hayo ndiyo matunda yake Mama Dangote.